Andu maitu makwa siku muyaseo muyaseo yingi mwina muyo na mwimbonie neza kana mwina muyo. Asante sana Rais kwa kupanga kuja hapa tena. Rais kama mnavyojua alikuja hapa wakati wa Mashujaa, na kabla ya kuja hapo kiwanja cha michezo kile tunakiita Ithoo Kwesh Stadium, kiwanja ambacho kinaweza kuketi watu 10,000 kimetengenezwa, airstrip imetengenezwa, mabarabara imetengenezwa, na hiyo ni mabarabara ya town. Na hizi barabara ambazo zilikuwa zimebaki kutoka hapa kwa siku kwenda Mbondoni, unaona imeanzwa tayari, na nasikia imeanzwa pande ya Mbondoni na imeanzwa hapa kwa siku ili imalizike haraka. Kuna barabara ambayo amelaunch na matinga na tractors na nini zote ziko hapo katika site, zimeanza kazi kule tunaita Kamuongo mpaka Kanduya, na kuna ingine ambayo itatoka area inaitwa Twimiua. Wale ambao mnajua area ya Chuso, kuna area inaitwa Twimiua, itatoka hapo iende mpaka Usweni. Usweni is ni Sikuru. Munataka hiyo ama mutaki? Munataka ama mutaki? Kisha pande ya huko Ikudha kwenda Kanziku kwenda Mudha na kuja Mutomo itatengenezwa huko, ni Kitui pia. Ukitaka kwenda pande ya Tana River, pande ya Hola, pande ya ile poti kubwa, kuna poti ya Mombasa na kuna ile ingine tunaita nini, Lamu Port. Utakuwa unaweza kutembea na hiyo barabara unaenda huko, na tunataka watu wetu waanze kujipanga waende huko. Na kuna ile ingine inatoka hapa Chuluni inaenda Zombe na inaenda Mwitika. Hiyo ni kazi nzuri ama si kazi nzuri? Na hiyo miradi leo rais ataizindua. Semeni kuzindua, na kazi imeanza. Rais akichaguliwa na gavana akichaguliwa, kazi ile kubwa yao ni kufanya kazi, si kuongea. Mimi mnajua si mtu ya kuongea, hata nyinyi mnasema, lakini kazi mnaiona. Rais amekuja anafanya kazi. Alimuuliza yeye mwenyewe, mpatie miaka 2.5 hapo ili atengeneze mambo ingine, alainishe na ataanza kazi. Na sasa ameshaanza kazi, na si hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii ni washukuru nyinyi kwa sababu mlipoelezwa kama rais atakuja hapa, mlikuja kwa wingi. Jipigieni makofi kwanza tena. Asanteni sana Rais, karibu. Umesema vitu vingine, mambo ya SHA, mambo ya ile equipment ya hospitali ile inaitwa MRI. Ukiingia huko unaangaliwa magonjwa yako yote Na unatibiwa vile inatakikana.
Kabisa.
Yes. Tutaongea leo jioni, nimeshapigia minister wangu wa health na masio watakuweko jioni ile tuangalie hiyo ile nayo hiyo tutimize. Sitaongea mambo yale mengine kwa sababu rais mwenyewe ameongea sitima na vitu vingi na babarua kule pande ya Mwingi na pande zile zingine, barua zile tunaita title deed watu watapata. Asante sana rais, na asanteni sana watu wa Mwingi West, watu wa Kitui West na watu wa Kitui, na hasa wa hapa kwa siku kweko ni makofi.
Aya.
Nemo muno. Thank you.
Haya, asante sana ndugu yetu gavana. Patia mic, wapi mtu ya mic umepotea?
Kuna watu wanataja kitu kingine wakitaka wanataka gavana. Sikizeni na nataka msikize vizuri. Si nyinyi ndio muna kura? Sasa ni wakati wa kura ama wa kufanya kazi? Sasa si kazi. Wakati wa kura utafika, na nyinyi ndio muna kura. Ni nyinyi muna kura. Sikiza. Sikiza, nataka usikie. Ukiwa unatoka hapa, huyu anaongea eta wachuma. Umeona? Na isundu ambako mwe anene kindu uteyumbanetie saa isu kunena. Kile ni umewauliza, si nyinyi mnapiga kura? Si wakati wa kura utapika? Ikiwa nyinyi mnataka watu ambao wamewafanyia kazi, mtaangalia inaitwa scorecard. Mtaangalia scorecard na muangalia ni kina nani wanataka kura, na nyinyi mtaamua wenyewe.
Scorecard, si namna hiyo? Kama ni mtu ya pere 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 na fitina, aende akiendanga. Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Alfred Mutua asema tu jambo. Alfred, 1 minute.
Mwene museo mavinda onthe ekavekale. Nimeona musumbi, muona musumbi. Mheshimiwa Rais, sisi Wakamba umesema ni watu wazuri na tutakuwa mbinguni na wewe kule, kwa sababu hata wewe ni mtu mzuri. Tukipanga hali ya maisha, hawa Wakamba hawajakaa kwa opposition. Sisi kutoka wakati wa mwanzo, Paul Ngei alikuwa ndani ya serikali, Kitili Mwendwa ndani ya serikali, si ndio? Manandu ndani ya nini serikali. Sisi tume watu wa serikali, hata Mulu Mutisya alituacha kwa serikali. Sasa hii mambo opposition si hatujui ilitoka wapi. Sisi watu wa opposition, kwa sababu sisi tunapenda maendeleo na tumechoka sana kushika pembe wakati wengine wanakamua. Hata sisi tunapenda kukamua. Na hii kasumba imeingia kwa kichwa, ambaye tuko na slavery ya akili ambayo imewekwa hapo na watu ambao wanajijali kibinafsi, lazima iondolewe. Tuseme ya kwamba the time has come for change. Kama ile rais ulikuwa unasema ile quote ya Bob Marley ya kwamba you can fool some people some of the time but you cannot fool all the people all the time. Hawa watu wa kudanganywa wajua kwamba their time has gone. Hawa vijana hapa wanajua maisha yao ni mafupi. Unaishi leo, ukienda haurudi, unaenda milele. Hii mambo ya kwambia tungojee tuache. Manando ndiye na kile kita munge ndiye hetata. Makamila ndiye na kile kitata. Tiwe na musumbi ni mundu museo. Chomo mwene tiamu kunya kula na watu ete maendeleo. Timu ni museo tumu kwa mkoko. Tase bololoe. Tase bololoe. Bololoe na Ruto. Bololoe na Kwea. Bololoe.